Tola kwai mwanangu, mbona hivyo?
Ah, mbona hivyo nini baba?
Naona mtoko huo.
Eh, ndo natoka.
Kwa maana hiyo mimi ningechelewa dakika 2 tu, yaani ule kupotea ushaondoka, nimekukosa. Sasa sikiza mwanangu, mguu ulivyokujia. Ujue wewe hapo sasa hivi ni kijana, tena kijana kweli kweli, kijana siku zote unaambiwa ukijana umaji wa moto. Ndio maana mimi nikakaa nikafikiria ngoja bwana nije kwako wewe. Sawa? Maana kuja kwangu mimi hapa kitu kimoja. Ujue sasa hivi mtu anaweza akakurubuni, alafu akakurubuni kweli kweli. Mtu atakaja akaja akakurubuni, akaja mwanamke akaja akakurubuni, mwisho wa siku akasema oh, si nini hiyo nyumba tumejenga wote, si hivi na hivi. Mwisho wa siku atakupiga hadi bei ya matofali, mwenyewe utashangaa. Sawa? Kumbe maskini ya Mungu ndio hujaanza naye maisha wala nini, kaikuta tu hii nyumba yenyewe ya ulisi. Kaanza kujenga nani marehemu babangu huko. Kaja mpaka anakuja kupata babako nyumba, sawa? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa ujio wangu mimi mkubwa sana. Sawa, nimekaa nimewaza nimefikiri, nikaona hiyo hati ya nyumba hiyo bora unigeie mimi nikae nayo. Sawa? Yaani hati yote miliki ile ambayo ina umiliki, ambayo ya ukweli ile ya halali, nigeie, usinipe kopi. Nigeie mimi nikae nayo. Sawa? Maana ukinipa kopi itakuwa mambo mengine, itakuwa mambo ya ajabu. Wewe nigeie mimi nikae nayo mimi, nikushikie ujana maji ya moto, eh? Sasa hivi wewe mtu wa kupiga mwingi, mwisho wa siku utaleta mwanamke utakuwa balaa. Sawa? Hilo unalionaje mwanangu?
Bwana ba mdogo, mimi nimekusikia. Na sio kukusikia tu, nimekuelewa vizuri. Lakini sasa umri wangu kwa sasa sio mtoto mdogo kwamba naweza nikarubuniwa hivyo na mwanamke. Sawa? Alafu kwenye age ya miaka 18 mimi nimeshapita. Sasa hivi mimi mtu mzima. Na uwezo hata kiserikali kufanya kitu chochote.
Kana akili.
Sasa ba mdogo, hilo swala lako sio kwamba nimelikataa, nitalifanyia kazi. Kama itakuwa nimekaa sawa, nitakuja kukupatia hiyo hati, utanitunzia tu. Nitajifikiria.
Acha sasa upumbavu. Umeona? Sasa acha ukike huo. Sasa unifikirie kati tunatongozana hapo, unifikirie, nitakupa jibu kesho. Acha mambo hayo, wewe ingia ndani sasa hizi kaniletea hati hiyo. Mimi nikae nayo.
Lakini ba mdogo, si unaona huu mguu wa kutoka? Mpaka niingie ndani nikaanze makablasha. Wewe subiri, mimi nitafikiria, mimi nitakuletea nyumbani hati.
Wewe usijifanye kukomaa, alafu usijifanye kama una akili sana kushinda mimi. Mimi ndo wa kwanza kuona jua, sawa? Mimi ndo wa kwanza kuzaliwa, sawa? Yaani wewe babako mwenyewe ningeanza mimi afu ndo kuja kuzaliwa. Sema mimi hapa niliamua tu kukaa huko duniani. Kwa dunia nyingine maana nimekuja dunia hii. Sawa? Sikiliza sasa nikwambie. Kuanzia leo usinijue. Wala kuanzia leo usiniongeleshe. Sawa? Yaani ukitaka kuongea na mimi labda uilete hiyo hati. Ukome ukomae, ushike adabu yako. Sawa? Kuanzia leo mimi na wewe tuchuniane. Tusiongeleshane, tukutane misibani huko, tukutane wapi, tukutane kwenye vikao. Kuanzia leo mimi sitaki kuongea na wewe. Wewe usitaki kujifanya nini, hii nyumba unakuja kuipoteza baba. Utaipoteza nakwambia bila mimi kukushikia hiyo hati. Endelea.
Kwani ba mdogo ishakuwa vita? Hii hati wewe unaitaka kwa wema au na la kwako?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Wewe. Wewe tumelala chumbani mimi na wewe. Inakuwaje nikukute hapa asubuhi?
We, unataka kuniambia usiku mimi nilitoka nje?
Wewe, mimi mwenyewe nashangaa, yani nilivyoamka milango yote imefungwa hii. Imekuwaje wewe hapa nje? Eh? Alafu cha kushangaza mlango ulikuwa umefungwa umetoka toka. Hivi nyie mbona mnanichanganya leo? Mbona mnavuruga akili yangu? Mimi nimelala na wewe ndani. Asubuhi nakukuta hapa. Cha ajabu mageti yote yamefungwa na wewe unatokea huku tena ukiwa na hali hiyo. Kinaendelea nini?
Sasa mnashangaa vitu vidogo hivyo tu, mtu kulala naye ndani unakuta hapa nje. Na mimi nililazwa chooni huko.
Baba kalala chooni wewe.
Umelala chooni wewe?
Ah, yaani saizi hapo nakwambia ndo nimetokea chooni.
Kwa umelala chooni?
Sio kulala chooni, kwanza usoni umejiona?
Usoni nipoje kwani?
Umepaka majivu, sijui ni matope.
Aya, na hiyo hapo hiyo nini? Wamekuchora kabisa mpaka nini? Msalaba, wamemchora mpaka msalaba.
Alama ya kifo hiyo ndugu yangu, alama ya kifo, msalaba au alama ya kufa.
Ah?
Wamenichora na msalaba?
Kajiangalia alafu utapata jibu mwenyewe.
Yaani kwanza mna bahati leo siku ya pili hapa kijapotea kijiko, chombo chote nyewe mnashangaa mimi kulazwa chooni. Karibuni ndo kwanza yameanza.
Umeona mambo hayo? Umesikia maneno hayo eh? Nilikuambia ukiwa unatafuta chumba, ongea na watu vizuri na madali wanaojielewa. Umenitoa nyumba ya kule umedai na maneno maneno. Nimekubali. Halafu umenileta hapa jumba la ajabu, jumba la kichawi.
Sema hata hivyo mke wangu, wachawi wa huku kiboko. Alafu vile vile wana huruma. Wewe unafikiri mwanangu mchawi gani? Mwanangu ananiwekea mpaka mto. Unafikiri vipi kuna nini? Kidogo hao wastaarabu.
Au mambo ya ajabu.
Ah, wa huku wastaarabu. Yaani mpaka mtu anakuwekea mto, hao wastaarabu.
Au unaoleta wewe, huo ni mambo ya ajabu na ni ushamba, huo ni undezi, muone kwanza.
Undezi? Undezi wachawi wameniwekea mpaka mto, unasema undezi? He.
Mpenzi wangu,
Ndio baby.
yani karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Yani naomba ujisikie huru sana.
Eti.
Sawa, usijali kwa chochote kile. Mimi nipo tayari kukupa chochote unachohitaji.
Mimi kwanza niseme nashukuru. Yaani kwa kujitolea kunilea mimi libaba na midevu yangu mimi.
Ah, hapana hapana, sio na baba gani jamani?
Nashukuru sana. Lazima nishukuru kwa sababu ulikonitoa kule nilikuwa nalala mchongoma ujue. Sasa nahisi hapa nitakuwa free.
Yaani so free. Utakuwa huru na kitu chochote unachohitaji.
Basi mimi nikuahidi nitaitumikia sana.
Kweli?
Yaani kweli, yani yale mambo ya hapa. Yaani lazima nijitahidi kiuno msingi feni.
Bwana, sitaki kunipagaisha sana jamani, mpaka nikasahau kwetu.
Sasa sikupagaisha, sasa fili kichonileta hapa mimi.
Mpaka naanza kuona aibu jamani.
Aibu tena?
Usijali, lakini karibu sana. Utapata vingi. Upo.
Hapa mwanzo.
Kuna kuelekea kunafurahisha sana.
Yajayo yanafurahisha.
Sasa je?
Sawa.
Sina baya kama unavyonijua.
Nimekupa kazi yangu, kwa nini hutaki kufanya?
Mimi nawe tuliwekeana makubaliano gani? Inafikia hatua mpaka unafika unaenda kunilaza chooni.
Nina maana yangu ili kusudi watu wasijue kama mimi na wewe tuko pamoja. Ndio maana wewe mimi nakuchezea sana.
Sawa, lakini sasa unilaze chooni, hujalizika. Umenipaka sijui na masizi yale, sijui oil, sijui grease, hujaona na hivyo, ukanichola sijui hapa sijui ni msalaba ule msalaba. Haya, wewe ulikuwa una mpango gani labda na mimi?
Sikiliza nikwambie wewe kijana, sawa? Nimekwambia kabisa kila mgeni atakuja pale lazima uniambie mimi. Sawa? Wewe kwa nini hutaki kuniambia?
Unazidi na kiwango lakini
mimi nafanya vile na maana yangu. Sawa? Nina maana yangu watu wasijue. Ndio maana nachezea watu wote kule, sio hilo tu. Mimi nitakugeuza kama mke wangu.
Sawa. Sasa nilikuwa na ushauri kidogo. Hivi kwa nini wewe na yule ndugu yako msimalize tofauti zenu mkakaa mkazungumza?
Wewe, sikiliza nikwambie. Zile siri za familia uweze ukaingilia, sawa? Nimekupa kazi yangu kufanya kazi yangu. Mambo ya familia yangu sitaki uingilie, sawa? Unaelewa hilo swala? Usilete domo mtindi hapa. Nani anaja nalo? Wewe angalia, utakuja kuumia kijana. Usifuate kabisa mambo yangu mimi na familia yangu. Haya, nenda.
Kwa hiyo penzi, mimi nataka nitoke.
Niambie. Ndio naondoka kazini.
Yeah.
Sawa. Lakini nitakuwa mpweke sana unajua.
No bwana, hau mpweke.
Nimekuzoea.
Najua. Lakini sasa utafanyaje bila kazi?
Ndio majukumu tena.
Yeah.
Nakuelewa. Nikutakie kazi njema.
Kwa Nikirudi nikuletee nini?
Mimi ukiniletea tu hilo inanitosha.
Kweli?
Kweli kabisa.
Haya, basi nikuage.
Haya, chuma. Bado hapa.
Jamani. Haya, bye.
Haya, bye. Baby.
Oh.
Bye.
See you.
Ndio bwana Kimbulu.
Kama hivyo tulivyoongea mwanzo, ukaniambia bwana wewe njoo nyumbani pale ofisini tutaongea vizuri. Kama nilivyokuambia, umeona mimi nataka nini ujue? Nataka hati ile nyumba ile pale sasa, nataka hati feki. Ushanipa hati feki, ile nyumba inakuwa miliki kwangu mimi. Sawa, na sisi tunapata vitu vidogo dogo. Sawa, na utapata kidogo kidogo. Umeona? Tunaimiliki ile, sisi tunaichukua ile nyumba. Sawa?
Lakini sasa ile nyumba si inamilikiwa na yule mtoto wake.
Ile mkiwa wapi bwana, tunadhulumu, sisi tunadhulumu. Mtoto mdogo anaweza kana nini bwana? Mtoto mdogo analala nepi bwana, alali na nyumba, alali na hela. Kuja tunamdhulumu tu mtoto ule, mtoto ale chochote. Huyu mtoto mpaka leo anajua ile nyumba yako tu sisi hapa. Ya ndugu yangu pamoja na mimi. Hana aelewa hata chochote kinachoendelea pale.
Kimbulu, mimi nakushauri kitu kimoja. Kaa na yule mtoto aliyemiliki ile nyumba, uongee naye. Mtafikia mwafaka.
Mimi rafiki yangu nimekuja kwako, mimi najua kabisa kwa nitapata ushauri hapa, tutafanya mambo, tutajenga mambo. Mwisho wa siku naambia nikaongee na nini mimi yule? Eh?
Ushauri ni dhulumu.
Yaani sisi tushajenga hati feki, inakuwa vizuri kwa sababu nimeweza kwako wewe hapa serikali nini, serikali hiyo si serikali. Wewe unashindwa kuzuia ni mambo nini?
Ah, kwa hati feki hapana. Siko tayari.
Sikiza nikwambie.
Siko tayari.
Sio uko tayari, sawa? Yaani ile pale tunachokifanya kitu kimoja mzee wangu, sawa? Yaani tunachukua hati feki ile pale. Tunaanza kwako wewe hapa kwa mjumbe. Kisha kwa mjumbe tunaenda wapi? Kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, kwa mtendaji tunaenda zetu polisi. Inakuwa miliki ya kwangu mimi, unakuwa unapata hela, mimi napata hela, hutaki hela wewe.
Mimi bwana Kimbulu siko tayari na kukata kauli yako, siko tayari.
Uko tayari vipi? Acha uoga.
Siko tayari. Dhuluma. Unanilazimisha ni dhuluma?
Wewe sasa usianze kunivuruga. Sawa?
Sio kukuvuruga.
Mbona unakuwa na akili mbovu mzee? Kwa nini wewe una manyonyo nini?
Ah, tusitukanane. Tusitukanane.
Sio tutukanane.
Usinitukane Kimbulu.
Sio tukutukane. Wewe sikiza nikwambie, sawa? Mimi wewe sikuogopi. Eh? Sawa, na usinitishe vile vile. Sikuogopi hata kidogo. Utatengeneza hati feki utengeneze.
Umekuja kwa shari.
Nimekuja kwa shari ndio, unaniambia nini sasa? Mimi siondoki hapa, mimi mpaka unitengenezee hati feki hapa.
Huwezi kunilazimisha.
Wewe kaita peni na karatasi uandike.
Huwezi kunilazimisha na mimi naomba uondoke. Nitakuitia mgambo wa kijiji.
Naondoka. Hii anapoondoka mimi. Sawa. Hakikisha kabisa ile nyumba lazima imiliki kwangu mimi.
Siko tayari sasa.
Uko hauko tayari? Hauko tayari? Wewe sikiza nikwambie, sawa? Nakwambia kitu kimoja. Mimi ni nuksi tena nusu katika nuksi. Nitakuja kukufanya kitu kibaya mwenye hutotegemea.
Unataka kufanya nini?
Wewe unataka unaniambia nini?
Unataka kufanya nini wewe?
Wewe unataka kuniambia nini?
Wewe unataka kunifanya nini mimi?
Mimi sikuogopi. Sikuogopi.
Unataka kufanya nini wewe? Wewe unataka kufanya nini wewe? Wewe unataka kufanya nini wewe? Makamu hayo utanifanya nini? Kula yako wewe haijanipa mimi nafasi ya kutawala hapa.
Wewe
Mimi nimechaguliwa na wananchi nitende haki.
sio mmoja hapo ndio mimi nilikuchagua kwa safari hii, sichukui siweki wa.
Sawa?
Haya.
Usiweke.
Ndio, kwani unataka kuniambia nini?
Wewe unataka
Wewe unataka kusema nini? Wewe unataka kusema nini? Nini?
naomba ondoke.
Sawa, kwa sababu uko kwako mimi natoka, lakini tutakutana mtaani.
Toka. Toka. Wewe vipi wewe?
Mbwa mmoja.
Mimi eh?
Ndio.
Kimbulu. Kimbulu. Kimbulu.
Saa 7 ya usiku ndo nasema nije kwako. Siku nzima siku sijaona simu yako, nije tuongee, tunafahamu masiala na nena mikenge.
Jirani sasa hivi?
Safi kwema.
Kwema. Haya bwana za hapa. Samani jirani.
Za hapa lakini.
Salama tu.
Hivi jirani, kuna kitu mimi nitaka nikuulize. Katika familia yenu hamna mganga mganga nini? Au hata kama hamna mganga au mgendanyi mgendanyi nini hamna?
Kwani hao maswali yote yanatokana na nini? Kuna kipi haswa?
Ah, sio kwa ubaya, nimeuliza tu. Au labda kama mganga hamna au mgendanyi, hata mchungaji hamna.
Umetumwa mtoto? Na kuomba usiniotee meno ya juu. Sawa eh?
Lakini jirani, katika hivi situation kidogo vinavyotokea hapa, mara mimi nimelazwa chooni, mara bwana mkubwa akalazwa pale kibarazani, ndo nikaona kwa nini mwenzetu wewe kila siku sisi ndo yanatokea sisi tu, wewe hamna. Nikaona nije nikuulize, au labda kuna vidawa dawa kidogo unavyo na mimi nigaie jirani.
Wewe na kuomba usinipande kichwani, baki kwenye sehemu yako. Sawa eh? Yaani tubaki kuwa majirani tu, usijikute unaniweza sana. Hebu niondokee hapa.
Basi jirani, nilikuwa tunauliza.
Kwa kifupi, sina neno lingine la kuongeza.
Basi ameisha. Basi ameisha jirani, ameisha.
Aya, ondoka
Basi jirani ameisha.
wewe.
Mbona uko huna kaba si ameisha?
Nyoko, nipo ndani. Yaani unamkuta mtu tu kakaa na mambo yake, huwezi kujua siku yake imeenda vipi. Eti kumganga, sijui mchungaji. Mtoto mwanga huyu. We mwache aendelee.
Proper, mambo ndio kama hayo. Yaani mzigo kama utabidi tupige mzigo wa maana, au sio? Mwanamke sio ndugu yako, sio mwanamke sio mtu wa kumhurumia. Inabidi tupige mzigo, maisha mengine yaendelee. Tusiishi kihuruma huruma mjini hapa. Tumekuja kutafuta space. Hatukuja kucheza mjini hapa.
Ndio hivyo sema fresh boss, hapo tume mgao watu tujichenge, sema mtume cha wako afanye kazi vizuri tupate watu kidogo, mshiko uongezeke, sio hivyo bwana.
Kabisa, wajua unapofanya kazi kwa weledi ndio jinsi mtavyolipwa vizuri zaidi. Sio mnayumba mara mnaleta watu ovyo ovyo. Mimi hizo kazi mimi sizihitaji. Sawa, sijui mnanielewa.
Kazi ni ya cha wako wewe.
Kijana, tafuta sana watu.
Naam, naam. Yes boss.
Mzigo wapo boss, kama unaweza kutupa chochote kitu na sisi.
Naelewa. Mkono mwingine vipi huo tena?
Ndio tayari.
Hapo tumemalizana.
Bosi.
Mzigo wote au jamani?
Mzigo wote sawa huko wote, lakini tukija kupiga ile mambo ya mikakati inakata, hamna kitu hapo. Mkikamatwa na polisi mimi ndo nakuja kuwatoa. Hela ya kuwatoa polisi ni nani? Tukija kusema amefanya issue nje, nafaa mimi ndo bajeti inatoka kwangu.
Kwa sasa hivi bosi, yani ni vocha ya maji au sielewi ujue.
Ukinunua soda, maji, sio mbaya.
Ah bwana sawa. Ila kikubwa mtume tu ndugu yako hapa. Hivi.
Ila mimi Kropa, kuna dada moja nimeshamchunguza, nishaja kumpeleleza. Kiukweli ana maisha mazuri, ana biashara nzuri anafanya.
Hayo ndio mambo sasa.
Yeah. Yule tuki nani vizuri, mimi nitamfanyia upelelezi mpaka anapoishi ili tukapige mzigo. Yule sister anajiweza, anaonekana anajiweza kikweli.
Ndio, una kitu. Ndio hivyo, endelea kutafuta watu. Endelea kutafuta watu. Yaani unajua anapotafuta watu na tunapeana madili, ndio tunapata kazi nzuri. Vijana, kazi nzuri.
Naam, naam. Hamna shida boss.
Ndio.
Nitalifanyia kazi hapo, nitawapa mrejesho.
Kabisa kabisa.
Haina shida.
Huyu waiter naye ina maana kaleta maji tu, chakula mbona haleti? Waiter.
Dada.
Shogangu. Yaani tatoa mionjo mionjo uonjoni.
Shoga yangu Ashura Mbilimbi yupo dada?
Nipo mimi Ashura Mbilimbi. Nikawa sikuoni mtaani hapa, najiuliza shogangu yuko wapi?
Nipo tele wapi shoga yangu, nipo hapa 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 mtaa huu, lakini shoga yangu sio kwa hapa, kwa huko dada.
Yaani mimi nakwambia leo hata sikuachi. Ikukumisimisi ipungue na kupeleka nyumbani kwangu ukapajue.
Shoga bora.
Yaani nachokitaka mimi wewe, siku tukimisiana tunatafutana.
Maana
Kila mtu anapajua kwa mwenzake.
shoga yangu bora nikakupe mchapo mambo alionikuta dada.
Yaani hata tusimalize uhondo twenzetu.
Twende shoga yangu.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Maana siku hizi umekuwa adimu, si mtaani hapa umehama, sikuoni kabisa. Nikahisi mtu sijui kafungiwa wapi.
Shoga yangu wa kufungiwa sio kweli. Kwanza asante kwa kunikaribisha hapa kwako, lakini pia shoga yangu kweli mimi hapa mtaani sionekani, maana nimehama. Nimehama lakini sijahamia mbali sana, nimehama hapo mtaa pili. Ila kuhama kwangu sio kwa kheri. Kwa mikasa niloipata, nimeona bora nihame. Maana nilikipataga kibwana hicho. Nikikadanganya danganya na kwambia ikajifanya kinanipenda na mimi na unavyojua tena ninavyopenda vitoto vidogo. Kakibeba ukikiingiza ndani dada. Usicheke shoga yangu. Nimekiingiza ndani shoga yangu mie dada, Serengeti Boys. Mimi nakwambia shoga yangu nikienda kazini dada na kiacha kile kibwana ndani.
Ukajikuta mshangazi shoga yangu eh? Ukachukua Serengeti Boys ukaja ukalitua ndani, ukalilisha, ukalivisha. Ukalihudumia mpaka malazi. Shoga yangu wewe, kwa usawa huu.
Shoga yangu kwanza kilichonifanya unakijua dada? Siku narudi kazini sikuti hata kitu. Upo? Yaani chumba cheupe tena cheupe cheupe pe. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi pa kuweka ubavu wangu hapa napatafuta. Nipo kama ndege. Upo? Mchana nipo kwenye tundu, usiku pa kuweka ubavu wangu kwenye tundu lingine silioni. Upo mama? Nikisema leo niende kwa shangazi, kesho niende kwa mama mdogo, nitaweza? Hapana. Hivi ninavyokuambia, asisubutu siku akaona sura yangu. Na karatasi za mjumbe Arabi, yani sio polisi, mahakamani nimefika. Sijui nitamfanyaje.
Lakini siku zote mtu anajifunza kutokana na makosa. Mimi nakupa pole tu, lakini najua hapo tayari ushajifunza mami, huwezi tena ukaingia chaka.
Shoga yangu, nitafanyaje tena? Na ndio shanikuta dada.
Haya bwana, hapa ndo nyumbani, ukijisikia anytime karibu. We mzee vipi, mbona ni kazi ya mijicho hiyo kama nimekuibia?
Kwa maana hiyo unaninyima uhuru mimi wa kutoona, si ndio? Eh? Macho panzia. Unaona kote kokote vile. Sawa? Afu jiangalie wewe bado mtoto mdogo sana, tena mdogo kwelikweli. Eh? Wewe uko hapa yani kanyinginya. Angalia wewe ndio kukufanya kitu kibaya wewe. Hey, wewe hujui dunia ye. Hujui dunia, hujui watu eh. Wewe jiangalie. Hey, tuna rangi mbili, tuna rangi hili na lile. Shauri yako kijana. Oh.
Basi babangu asiwe mingi. Yaani hata sijui mizee mingine hii ikawa limetumwa. Mizee mingine jamani.
Huyu mwanamke vipi huyu? Si mauzauza.
Hii si damu hii? We Ashura! Ashura! Hem, njoo kwanza. Ah, nini sasa?
Sasa ni maji jamani, kwani una tatizo gani?
Hayo maji damu hiyo.
Hivyo mwanaume ana tatizo gani? Au umeweza kutumia mti? Asi ni maji haya jamani.
Kwa hiyo macho yako yanaona hayo maji, si ndio? Wewe unaona kabisa damu, basi hii si damu hii. Damu kabisa, damu hiyo hapo no. Inaonekana damu. Wewe macho asione damu hapa, mimi naiona kabisa damu. Sasa sikiliza wewe, kama unaona maji haya, nenda kaoge wewe sasa. Nenda kaoge wewe hayo maji. Wewe si unaona maji haya? Mimi nakwambia damu, unasema maji. Hiyo damu nakwambia. Nenda kaoge wewe sasa. Mimi sinatumia mti. Nenda kaoge wewe sasa.
Hivi mwanaume sio ana shida gani sasa hivi? Eh? Au kashapata mchepuko wake bwana, anaweza kunisumbua sumbua mimi, ananiletea visa, hataki kuoga maji yangu jamani. Ah, si ni maji haya jamani. Eh? Ah, si ni maji. Nimechoka mambo haya kwa kweli. Sasa bwana, mimi nimechoka. Kila siku nakwambia kuhusu matatizo ya hapa ndani, mimi mwenzangu naona anakuingilia hapa, anatokea hapa safari. Alafu ukiamka una shughuli zako, unaniacha mimi hapa ndani napitia vimbwanga peke yangu. Mimi nimechoka bwana.
Sio kwamba hilo swala ulioniambia ni mimi kama silichukulii maanani. Mimi mwenyewe nahangaika. Na daily mimi mwenzako nalia na nahangaika kuwatafuta madalali. Umeona? Ili mradi tu tufanye hilo swala nini?
Wewe. Yule si mimi wewe.
Mauza uza, shagala baga.
Oh, wow. My God.
Huyo mimi. Mimi kabisa kopi yangu. Yule ndo mimi. Ah, nyumba imekuwa nzito hii jamani, mimi siwezi tena.
Atanikoma. Nishauchota huu mchanga, mimi natumia nyota yake. Haiwezekani mimi aniwekee kisirili kwenye ile nyumba. Eh? Yeye ni nani? Mtoto mdogo tu mimi unaweza nikamwogopa. Sasa mimi nimechota mchanga huu. Mimi ndo nitautumia sasa huu mchanga, namtumia yeye usiku vile vile. Eh? Ananijua mimi vizuri. Ile nyumba ile anaijua vizuri. Haiwezekani mimi nifanye kisirili. Sasa mimi yule atanikoma, atanikoma.
Mzee Kimbulu.
Wewe ndio ulivyokuwa hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Bwana acha.
Ndio hivyo. Sasa unasikia Mzee Kimbulu? Tukiachana nayo. Jambo lingine nimekuja hapa kuhusu ile ndugu yako ile.
Ndugu yangu gani? Maana sisi tumezaliwa wawili, mmoja kashakufa, nataka nikamjengee kaburi au?
Ah, sio kumjenga makaburi, mtoto wa marehemu kaka yako.
Mtoto yule dogo yule mtoto yule.
Yule mtoto.
Unazungumza kile kinyinginya kile kidogo dogo kile.
Ndio kile kile.
Ehe.
Nasikia kuna maugomvi ugomvi. Unajua hata mimi rafiki yake, unajua hata kazini kwetu mambo hayaende sawa kwa sababu anakuwa muda mwingi hayuko sawa. Nikamuuliza akaniambia kuna ugomvi na wewe hapo. Sasa kwa nini msikae chini mkasuluhisha, mkaa vizuri kabisa.
We baba, we subiri. Maana unaongea sana kama Jacob. Sawa. Mambo ya familia yangu wewe yanakuhusu nini? Eh? Yanakuhusu nini wewe? Eh bwana, acha ujinga sawa. Huo upumbavu kuanzia leo sitaki kusikia hata mara moja. Sawa. Mambo ya familia yaache kifamilia, mambo yaache kifamilia, kifamilia. Kipindi unaonyesha mimi kidole, kumbuka na wewe mwenyewe vile kuna vidole vingine vinakuangalia. Tena koma kuanzia leo. Sitaki ukikaa mimi na wewe unaambia wewe maswala. Sawa, uka kala ndugu yako huko, sitaki na mimi mwenyewe mnizungumzie. Nitakuja kukutandika makofi wewe. Hey, unijui mimi eh? Unijui vizuri kabisa. Wewe jiangalie, mimi sio makofi tu peke yake. Hey. Nisubiri mara moja sasa hivi nakuja. Nisubiri.
Unaenda kuleta ubwabwa?
Wewe subiria.
Pilau au? Basi wengine bwana. Sasa anakaa baada ya suluhishe, cheki kiwalaza kama kile kimemtoka. Baada anaanza kugombana na mtu mtoto mdogo kama yule. Unajua kaa suluhisha yule hata mambo atamwendea vizuri. Unaona? Hey!
Wewe vipi? Mbona unakimbia?
Mzee, naomba kibali cha kuua.
Unataka kibali cha kuua?
Naomba kibali cha kuua.
Ala. Kwa nini unataka kibali cha kuua?
Mzee Kimbulo kila anaponiona yeye ni kunikimbiza.
Sasa wewe ndio unataka kibali cha kuua?
Nataka kibali cha kuua kwa sababu yeye kila anaponiona anataka kukimbiza. Kwa hiyo mimi nataka ninapomkamata mimi namuua.
Hebu sikiliza, tulia kwanza. Tuliza pressure. Usije na pressure hapa kwangu. Hivi unaona wapi au umesikia wapi serikali ikatoa kibali cha kuua?
Mimi nataka ni kibali cha kuua. Ili ninapokutana naye yeye akishika panga, mimi nashika kitu cha kuua.
Kwani ilikuwaje?
Kimbulo anakimbiza. Kisa mimi nimeenda kutatua matatizo ya familia yao. Rafiki yangu amenielezea matatizo ya familia yao. Kwa hiyo nimeenda kwake. Kwa hiyo kilichofuata ni kunikimbiza na panga. Kwani sinafingilia matatizo ya familia yake. Kwa hiyo naomba kibali cha kuua.
Sasa mimi nakupa nasaha. Kibali cha kuua hakipo na wala hautokipata, maana mimi ni mtu wa serikali. Serikali haitoi kibali cha kuua, bali ukiua kwa kukusudia utafia jela.
Kwa mzee unanyima kibali, si ndio?
Mimi serikali, mtu wa sheria. Kama yeye anakukimbiza kutaka kukuua, mimi nitamwita hapa niongee naye, lakini ile unalotaka achana nalo. Umenielewa? Hawe nenda.
Fresh. Fresh. Ubaya ubwela mzee.
Ubaya ubwela eh?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Unataka ubaya ubwela eh?
Nakwambia ubaya ubwela. Tutajuana.
Utafia jela.
Tutajuana.
Utafia jela. Umechoka kula vya bure, sasa unataka kula vya serikali. Utafia jela na huo ubonge ubonge wako huo. Oho, unakusikia jela wewe. Jela kubaya. Acha, mimi nitatumia sheria. Hilo unalotaka sio mwanangu, acha. Nakwambia acha. Tena hiyo njia usipite hiyo, pita njia nyingine uondoke. No. Watoto wa siku hizi bwana, kesha livuta vile sana. Nataka kuua, nataka kuua. Nikipe kibali mimi cha kuua. Wapi umesikia serikali inatoa kibali cha kuua? Nenda kaue ufie jela.
Vipi tena mke wangu?
Nimekaa mume wangu.
Kama
Nahisi kuna mtu kanikaba.
Mimi wakati natoka hivi umeona hapa kwenye kona hapa kuna mtu unajua nimepishana naye na kapita spidi kali.
Mimi sihisi, mimi nahisi kuna mtu kanikaba, yani kuna mtu kanikaba, yani mtu kanikaba kabisa, nahisi nimemsikia huyu ni mtu kanikaba.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu ambacho nilichokiwaza sasa hivi. Umeelewa? Kwa sababu kila kukicha mauzauza, leo limetokea hili, kesho limetokea hili, kesho kutwa limetokea hili. Sasa cha msingi umesikia mimi nilichokiamua sasa hivi, tukae na baba mwenye nyumba, tukae naye taratibu, tumwambie sisi hii nyumba yake imetushinda. Atuachie hata nusu hasara tu, yani sisi ili mradi tuondoke hapa.
Sikiliza nikwambie mwanaume, yani nakupa siku chache tu, kama hutaki mimi sipawezi hapa. Mimi kama utaendelea ninabeba vitu vyangu nyumbani. Nimechoka kiukweli, nimeshindwa. Tusije tukauana bure. Yaani wewe ulivyokuwepo mtamu nimwachie mtu kirahisi? Ah, sio kweli. Ugali mtamu ndugu yangu.
Sikiliza nakwambia, sio wakati wa kulumbana. Mimi nishakwambia hivyo. Mpango ndio huo niliokuwa nimeupanga sasa hivi katika kichwa changu, kwa sababu haya mauzauza mimi mwenyewe nishachoka. Mimi mwenyewe mwanangu muuni na nishapigana katika mipango kama hii, lakini sio hapa. Umeelewa? Cha msingi sisi hapa tumfate baba mwenye nyumba. Umeelewa? Bila ugomvi wowote, bila tatizo lolote. Bwana sisi hii nyumba yako tumeishindwa. Umeelewa? Cha msingi hapa tuge sisi hata nusu hasara tukuachie nyumba yako na mauzauza yako. Umeelewa? Kwa sababu tukianza kulumbana tutalumbana hapa mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka na tutakupa hatumalizi kulumbana. Njoo ndani.
Ndio ndugu zangu, nimeitikia wito, nimekuja kuwasikiliza.
Oya. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, umeelewa? Mimi bwana nimekuita hapa, mimi nataka tukubaliane mimi na wewe, umeelewa? Bila matatizo yoyote. Kwa sababu mimi mwenyewe ni matatizo, nishafanya matatizo sana. Kwa hiyo sitaki yani ujue matatizo kwa sasa hivi. Umeelewa? Mimi nilikuwa nimetegemea na kuja hapa nitakaa kwa amani, lakini sivyo ndivyo vile nilivyokuwa nimetegemea mimi. Umeelewa? Kwa sababu hapa kila siku, kila leo linatokea ajabu hili, kesho limetokea ajabu hili, kesho limetokea ajabu hili. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ndugu yangu. Umeelewa? Mimi nitasamehe tu fresh family die. Umeelewa? Nataka kitu kimoja. Katika ile kodi mimi nirudishie tu japo nusu hasara, ili mimi na wewe tusipigane wala tusigombane, kwa sababu mimi nimechoka kukaa tena hapa. Nimechoka na mama uza ya hapa.
Kwa hiyo baba umeshindwa kukaza.
Kwa wewe kuweza. Eti vumilia kaza, wewe ungeweza. Wewe tembo mkonga wako umekushindwa, utakuwa mimi? Ha, hakuna kuvumilia hapa baba.
Sasa kwani wewe usichokijua ni nini kama hapa anayefanya haya mazungumzo ni baba mdogo?
wako
Kumekucha. Hii si sauti ya baba mdogo hii. Baba mdogo.
Eh.
Shikamoo.
Mara mbona uko mbali mwanangu, sogea sogea. Mbona wasiwasi hivyo jamani? Sogea. Sogea sogea.
Kumbe ulikuwa hapa.
Eh, niko hapa mimi muda wote nimesimama, naona unanipita tu papa hapa kana mwanangu ana nini jamani, mbona ananipita hivi? Eh, kulikoni, nimekufanyia nini mimi wewe?
Lakini baba mdogo.
Eh.
Kwani wewe unanifanyia vitu hivyo?
Mambo gani tena kufanya nini mwanangu? Wewe nakufanya nini?
Sasa kama wewe umeamua kufanya ubaya bwela, kufanya mambo yako ya kishirikina, sasa kwa nini unanitokea na sura yangu?
Mwanangu, hivyo vitu vidogo vidogo tu hivyo visikuchanganye bwana.
Sio vitu vidogo ba mdogo, kuwa na huruma. Ona ufikia watu watanichukuliaje mimi?
Nakwambiaje, hivi ni vitu vidogo dogo. Wala usiogope. Kani kitu gani?
Ba mdogo, acha hizo. Kama umeamua kufanya vitu hivyo, njoo kwa sura yako basi ujulikane wewe ndo mbaya. Mbona unakuja kwa sura yangu?
Acha kuogopa basi. Unaona kuona mcheto mcheto. Haya, hiyo shati ya nani? Si ya kwangu
hii. Shati ya wewe.
Umeona eh? Haya, umekoje kwaje umeivalia nguo yangu?
Wewe situation iliyotokea pale, mtu unakuja wewe na sura yangu, mimi nikajua kabisa huyu ni ba mdogo.
Sasa mimi unafikiri ningekumbuka kuchukua shati yangu mimi?
Kweli?
Eh.
Ah, sawa nenda.
Hem, fanya basi mambo yako ba mdogo, sio tunafanyana vile mpaka unakuja kwa sura yangu kweli?
Mbona hivyo lakini we nenda. We zombi we, nitakuloga.
Sasa kwa mimi nimekufanyia nini ba mdogo?
Nakwambiaje zombi we, nitakuloga. Abu abu abu, siendi. Siendi.
Hivi kweli yule alizaliwa na baba yangu yule? Yaani wanafanana sura tu lakini tabia tofauti.
Kweli Jimbi, hutaki kunipeleka kwako kweli?
Yaani mimi nikatae kukupeleka wewe nyumbani. Sasa ninaanzaje? Ila timbwili la nyumbani unapajua?
Tutajua huko huko, lakini mimi sitaki kukaa huko kila siku unaniishishi hapa tu hapa tu.
Nisikilize.
Kwa nini huko nyumbani hautaki?
Hebu naomba unisikilize.
Au uniamini?
Hivi unajua nyumbani mimi mwenyewe naingia kama mtoto wa ndege yani. Yaani naingia kama kwenye tundu la ndege, yani nikiingia yani dakika mbili nyingi nimetoka. Yani nyumbani nishapakimbia. Sasa unataka nikupeleke nyumbani pale unaenda kufanya nini?
Nataka tu nipajue.
Kiukweli nitanisamea labda kwa siku nyingine.
Nataka leo bana.
Wewe unataka kwenda nyumbani? Kuna balaa zito pale.
Nataka ndio. Mimi si ndo mke mtarajiwa. Unataka nisipajue nyumbani?
Sawa, ni mke mtarajiwa lakini
Nikipata shida je?
Sawa, mimi nitakupeleka. Lakini utakachokutana nacho kule uvumiliane na hali. Twende. Kama nilivyokuambia hapa ndo nyumbani. Lakini sasa hapa nyumbani usipaone hivi. Mimi napaona kama kituo cha polisi.
Kwa nini? Wewe. Hapa ndo umesema nakaa wewe?
Mimi sikai hapa, mimi nishakimbia. Wewe unalalamikia kila siku tunakutana kule. Hapa mimi mwenzio nishapakimbia hapa.
Hii ndo nyumbani lakini.
Hii ndio ulisi wa babangu.
Na kuna watu wapo ndani.
Wapangaji wapo.
Hii nyumba huwa inanijia.
Hii nyumba hii.
Hii nyumba. Alafu mbona inaonekana sio nyumba ya kawaida?
Sio nyumba ya kawaida, kwani hii si imejengwa na tofali na simenti?
Nyumba inawaka. Naona nyumba ni inawaka moto. Inawaka moto. Najua uelewi ninachoongea. Lakini sio nyumba ya kawaida. Sio nyumba ambayo kumbe ulichokuwa ukiniambia ndio hiki.
Yaani mimi ndio nyumbani nishakwambia hapa nyumbani nikiingia kama mwizi. Yaani dakika mbili nyingi nishakimbia, nyumba ina mauzauza hatari.
Lakini usijali. Tupo pamoja. Usijali, wewe ni mpenzi wangu na tunaelekea kuoana siku sio nyingi, kwa hiyo tutakuja tukiishi hapa, sio?
Ndio hapa hapa.
Hii nyumba shughuli ni ndogo sana kwangu, naiweza.
Wewe.
Ni kazi ndogo.
Hivi anayefanya hili balaa wewe unamjua?
Amini. Naiweza.
Ni baba mdogo anaitwa Kimburu. Unamjua usumbufu wake?
Achana na habari za jina. Sidhani kama ananiweza. Ni mtoto mdogo.
Unajua mimi kwanza toka nakujua haya mambo mimi sijui kama unayafanya.
Sio kila kitu lazima tukiweke hadharani, unajua.
Mimi naogopa sija akatugeuza wake wote sisi wawili.
Usijali.
Atatugeuza wake zake wote wawili. Wewe mimi nakuonea huruma wewe.
Usijali.
Mimi nishazoea mikiki mikiki yake.
Hamna kitu kama hicho. Afu dafu.
Na anapenda watoto wadogo ba mdogo. Asije akanichukulia tu hata kibwana wangu kwa sababu unajua mimi mwenyewe nakupendaga wewe.
Usijali bana. Afu bana.
Alafu eti
Aya, unikaribishe ndani.
nani aingie ndani?
Unaogopa? Acha basi utani.
Bora huko ndani mimi siendi, bora tukae nje tu.
Aya, asante.
Karibu.
Bwana mzee, mimi nahitaji msaada wako kweli kweli. Mimi nina matatizo pale nyumbani. Na nadhani matatizo ya familia yangu wewe kwako sio mageni sana. Pale nyumbani mimi na yule ba mdogo. Kiukweli ba mdogo ananikosesha raha sana.
Yaani ameshanifuata zaidi ya mara tatu.
Kimbulu.
Kimbulu huyo anahitaji nimkabidhi hati ya nyumba ile. Sasa mimi najiuliza, yeye anahitaji hati ya nyumba, hali ya kuwa ile nyumba ishatoka kwenye miliki yake. Hii hati anahitaji ya nini? Kwa kumbukumbu zangu, ile nyumba ilikuwa ni urithi wa marehemu baba yao. Baba yao alipofariki, baba mdogo ndo alikuwa chachu wa kuhitaji ile nyumba iuzwe. Baba alijihimu, alijichanga changa, akapata nusu ya pesa ambayo angeuza ile nyumba, akampatia bwana Kimbulu ambaye ndo baba mdogo wangu. Lakini sasa nashindwa kuelewa, toka baba yangu amefariki amekuwa ni mtu msumbufu msumbufu, yani imefikia hatua mpaka mimi nimehama nyumbani pale. Hivi imekaa sawa kweli mzee wangu?
Hivi yule babako mdogo anaitafuta nini serikali ya nchi hii?
Yaani mimi hata sielewi.
Anataka anipake ubaya mpaka mimi. Maana pamoja na uongozi wale jirani zangu, marehemu babako, yule babako mdogo anakuwa mimi namuona. Bora huyo babako ni kwa tunalingana na mimi. Anachokitafuta nini? Alikuja hapa nikamfukuza na kibwato.
Baba mdogo.
Babako mdogo huyo Kimbulu anataka nimpe hati feki ya kuondoe wewe pale.
Kwa kumbe hisia zangu zilikuwa sawa kwamba baba mdogo hana lengo zuri.
Mimi nikamwambia pale si anamiliki yule mwanawe. Akasema yule mtoto mdogo tu, mtoto mdogo mtu anakaribia kuoa. Mtoto mdogo hana haki ya kumiliki. Hiyo bwana, siko tayari ondoka. Wewe bwana akanipa vitisho hapa. Nikamwambia vitisho vyako vyovyote tena mimi sikuchagui. Nikamwambia mimi kula yako haikunipa kiti hapa. Katamba sana, mimi nikamuondoa. Sasa hivyo unavyosema si uongo. Babako mdogo kuna kitu anakitafuta.
Yaani unajua kuna vitu vingine mzee wangu vinashindwa kuvumilika. Kwa sababu vitisho ninavyovipata, yule bwana ashaniambia akinishinda mawio basi atanipata mawio.
Ah, wapi? Maneno angekuwa mkuki angetuua sisi sote. Ila binadamu akikuchukia anaamua. Yule kaamua tu kukuchukia wewe kwa dhuluma, kwa ubaya wake, kwa ushetani wake. Yule shetani, shetani mwenye miguu miwili ndo yule. Mwenye mguu mmoja haonekani, yule sasa ndo mwenye miguu miwili ndo shetani. Mimi nitakusaidia na sheria zipo kwa ajili ya watu wanyonge kama sisi. Mimi nitachokifanya, babako mdogo mimi simuogopi. Nitamwita hapa pamoja na wewe, yeye aeleze na wewe ueleze, halafu mimi nitafanya maamuzi ya mwisho.
Ananikosesha raha sana.
Kuwa na amani, niko nyuma yako mimi.
Nisimamie mzee wangu.
Asante sana.
Nakuomba sana.
Tuko pamoja. Kuwa na amani, nitakusaidia mimi. Tuko pamoja. Maana hivi ninavyokuona naona kama unataka kulifufua kaburi la baba yako. Alikuwa rafiki yangu hivi. Kile kina mimi nakiona kinasoma kile. Hata kuja kubabaisha, kaenda ngende hapo, sijui kapata nini yule, anatutambia familia nzima.
Tena anatupa tabu ya.
Nitakusaidia kuwa huru. Haya, nenda. Mimi naandaa siku tukutane hapa. Na najipanga, nitawaambia mpaka walinzi wangu wajifiche. Akileta vurugu mimi nakwenda kumlaza ndani siku hiyo hiyo.
Nashukuru.
Simuachi.
Nisaidie mzee wangu.
Mimi nakusaidia.
Asante.
Haya, nenda. Pole sana mwanangu. Lo. Hey, haya bwana.
Maisha kwa mwingine unaanza hata kizuri.
Nini, mbona umeshtuka?
Tutakuja kuuana.
Ah bana, kidogo tu naye. Ndio unaogopa hivyo.
Wewe nishakwambia hii nyumba mwenzio nikikaa hapa roho iko Manzese, mimi niko Kariakoo.
Wewe tena ushaanza. Nilishakwambia lakini kuhusu nyumba.
Wewe unaongea kwa sababu hajatia maguu hapa yule mzee, ndio maana unaongea.
Hamna kitu kama hicho bana.
Yaani mimi nakwambia akijua hapa niko hapa. Wewe haya
Uoga wako tu nikaona umetulia nje nikushtue mwenyewe. Najua. Hapo nimekaa ndani peke yangu nimeboeka unajua.
sasa ndio uje tukae hapa.
Haya.
Niambie.
Wewe mtoto na kamdomo kama umechinja kuku. Sijawahi kukuuliza kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho tunapotezana ulikuwa unasoma. Vipi, ulifikia wapi masomo?
Ni kweli, lakini unajua kuna mambo yalikuwa yametokea hapo katikati. Kwa hiyo baada ya wazazi wangu kuniacha na mambo kama hayo, masomo nikaona hamna kunizingatia.
Yaani kukuendeleza kimasomo.
Kwa hiyo nimepotea.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante.
Kwa sasa ndio kaamua kuwa mganga?
Ndio.
Sio mikoba ya kulisi.
Sio mikoba, ni kitu ambacho napenda.
We, unapenda uganga? Umaskini huo.
Sio maskini. Wewe naye ushaanza mambo yako, sio maskini gani?
Wewe kumuona wapi mganga tajiri?
Wewe ningekutibu kama ningekuwa maskini.
Kwa sasa na maana unataka kuniambia umekuwa mganga kwa ajili yangu?
Kwa ajili yako na kila mtu atakayekuwa na shida.
Kama ni kweli sawa.
Vipi leo nisuke nywele?
Wewe toka lini ukaona mimi nasuka?
Jaribu.
Kudeka tu.
Sio kudeka, jaribu basi.
Sasa hata kama kweli ningekuwa najua kusuka na wewe, kwani hizi nywele?
Ndio, bwana jaribu.
Ah, bwana.
Wewe ni nani alokutuma uweke hapo? Eh? Mtoto mdogo mchawi. Kweli wachawi sasa hivi sio wazee. Unajua bei ya nyumba hii? Unajua bei ya tofali? Eh? Unajua umenunua bei gani ya nyumba? Mpaka unaweka vitu vyako. Unajua zindiko la hapo? Eh? Tafuta ya kwako, weka mijini yako. Sio ya mwenzako. Atoka mara moja. Toka. Utaishiwa tu kuogopewa. Mimi nitatoa kwangu mimi. Utasumbua tu raia, ila serikali haiwezi kuisumbua. Unanijua mimi nilivyo? Unajua hii nyumba ilivyo? Mpaka unataka kuweka vidude vyako hapo? Jamani, haya ungezaliwa kwenye ukoo wetu ungekwaje? Mpangaji hivyo. Jengo kwa mama mwenye nyumba. Nakitoa na kile alafu na kuonyesha mimi ni nani na kuwekea kwenye mto wako. Kesho asubuhi utavikuta kwenye mto wako. Mwanga mmoja. Utumbo huu, utumbo huu. Au nikupe kimoja mimi. Asa hivi utavikuta kesho hivi kwenye mto wako. Asubuhi ukiamka unavikuta hivi. Na kuonyesha mimi ni nani. Wanachezea mimi. Kipara sio cha hivi hivi. Mimi bado kijana lakini nina kipara. Naelewa kipara kimepatikana kwa nini. Hichi sio kiwalaza cha bure. Eh? Hii ni kinga yangu. Mbwa mmoja wewe. Hi? Ngedere, tumbili, nyau, paka, pusi, mbwa, dogi, sloppy dogi dogi. Unanichezea mimi wewe? Eh?
Ndio hivyo, mimi ndo niliyekuita na swala kubwa hapa ni kuhusu matatizo ambayo yanaendelea na nyota yako wewe, watu wanataka kuitumia. Nadhani unamjua mbaya wako.
Lilezee nakwambia lisioishiwa mambo, halipoi haliboi na kile kipara chake kama uwanja wa mpira. Linaniuzi mimi. Yaani ninavyofanya kama nimemulia babake mzazi yule mbaba jamani. He! Hapana.
Lakini pia Mimi nitatoka hapa, nitaenda kuwatafutieni dawa.
Hilo ndio pombe sana.
Na kwa ajili ya hii nyumba, zindiko na mambo kama hayo. Kwa hiyo atakavyofika hapa hatofanya huo upumbavu wake.
Sawa.
Na uchawi wake utaishia hapa hapa.
Wewe bwana usiniambie.
Yaani inatakiwa kwanza tungemtembeza mtaani kote kule kidumbwe dumbwe, kidumbwe dumbwe.
Wewe tena ushaanza.
Unajua amenikosesha amani hapa.
Yaani hiyo kidumbwe ndumbwe chali ya kakangu anaimbiwa watoto. Sasa yule mtu mzima anaimbiwa vipi hiyo kidumbwe ndumbwe?
Baba na roho ngumu, unaweza kusema sio hakuzaliwa tumbo moja na baba.
Sasa hapa huu ndo utakuwa mwisho wake.
Yaani itakuwa vizuri sana. Kwanza nitafurahi.
Huu ndo utakuwa mwisho wake. Sasa mimi kwanza nitoke niende nikatafute dawa. Haya.
Haina shida. Lakini utahitaji ulinzi wangu pia.
Haya. Wewe naye najitosheleza. Hata usijali.
Abiria chunga mzigo wako na kawivu pia kamo.
Hata kama lakini si nitarudi.
Lakini vizuri alikome mbali. Mimi ananikera lile, utafikiri mlio babake mzazi.
Salama, mambo. Kaka samani. Mambo.
Oh.
Samani, nimekuita hapa mara moja, nilikuwa na maongezi na wewe.
Maongezi gani?
Muda ni kama ushauri lakini usinielewe vibaya.
Ushauri. Ushauri uko sawa.
Ushauri.
Ushauri gani?
Yule mzee anayekutumia sio mtu mzuri. Sasa unajikuta umeingia kwenye migogoro ambayo wewe pia
Yaani mimi nilijua tu, sio kwa maswali yale ulikuwa unanitandika nayo siku zile pale. Kumbe mtoto mwanga wewe eh?
ni kwamba huyu sio mwanga, lakini anatumika kwa kutishwa, sio kwamba yeye anapenda hivyo vitu.
Hata kama hivi wewe kaka, mimi na familia yangu tumekukosea nini mpaka utusumbue kiasi kwamba tunakosa kuwa na amani hapa nyumbani?
Mmenikosea nini? Afu mimi sio mtoto, kwani mimi mtoto unanilipia kodi wewe?
Haijalishi, sio kwamba nakulipia kodi, sio nakufanya nini. Acha kufuatilia mambo ya watu, yatakuja kukuweka pabaya. Fanya maisha yako, muone kwanza. Nyo.
Kimbulu, Kimbulu, hebu nisubiri hapo kidogo na mazungumzo na wewe.
Ah, serikali wewe.
Ndio mimi ndo serikali, mtawala wako. Eh bwana, kwanza nashukuru sana kukutana na wewe. Wewe bwana Kimbulu, mbona umekuwa mtu wa matukio sana?
Ah, sasa mshaanza sasa. Sawa, hata kunikoroga. Haya mtu matukio nimefanya nini mimi? Nimembaka nani eh? Nimembaka nani? Na nani nimemtoa kiungo chake, nimeenda kwa mtoto, nimekamata mtoto kaenda kumtoa kiungo chake. Jamani niachieni. Sawa, msitaki kuniingilia kwenye anga zangu.
Afadhali ungebaka, ningekuona we labda balehe inakusumbua kulikoni hayo unayofanya, kutembea na panga na kutishia watu amani.
Ni?
Wewe unatembea na upanga na unatishia watu kuwaua.
Ah, kumbe hilo. Yes, kataka mwenyewe yule. Eh? Yes, kataka mwenyewe yule. Ananijua mimi vizuri. Mimi yoyote tupita kwenye anga zangu za maisha yangu. Mimi ndo nilivyo. Mimi namkata kwa mapanga mtu. Siogopi mtu mimi. Hata mara moja. Sawa.
Serikali huiogopi.
Mimi niogope serikali? Nitaogopaje vipi serikali? Siogopi serikali hata mara moja. Serikali mwenyewe wewe umechoka? Eh? Acha kuniletea mambo yako kipumbavu bwana. Wewe mzee vipi? Mimi na mambo yangu bwana sawa ya kufanya. Siwezi nikakaa mimi nikaja nikakuogopa mtu kama wewe. Wewe serikali wewe.
Kimbulu, mimi wewe nakufahamu vizuri sana. Unalelewa na marehemu kakako, mimi niko hivi hivi na rafiki yangu alikuwa kakako. Sasa tusizoeane.
Sio tuzoeane.
Utapotea.
Nipotee vipi? Nimepotea mimi mbosa. Niwatezi kapotea mimi.
Kwambia utapotea.
Sipotei. Nakwambiaje mimi naamua mwenyewe cha kulifanya. Wewe mzee niache. Sawa. Mimi hapa ndo nimelikoroga, mimi ndo nitolinywa. Sawa.
Mimi ndo nimelianzisha, mimi ndo nitarajia kulimaliza, niache.
Maneno unayatupa hayo.
Acha niatupe.
Hicho unachojivunia serikali hairogwi.
Wewe bwana ukitaka kunirekodi nirekodi.
Serikali hairogwi ujue.
Acha kunitoa mambo kipumbavu. Kapita mwenyewe kwenye anga zangu. Mimi nakwambia hivi, mimi hapa simuogopi mtu yoyote. Mimi namuogopa Mungu, mamangu mzazi na babangu mzazi basi. Hao wengine wote mimi naona mafirauni tu. Ndio.
Unamuogopa babako mzazi na mamako mzazi.
Basi.
Sawa.
Wenyewe wote wengine nyinyi naona vitakataka tu.
Hakuna shida.
Sawa.
Hakuna shida.
Kwanza nikawa nataka niende hivi siendi. Ninarudi kuna geuza, unaona nitulia nuksi.
Mimi nina nuksi leo.
Tena una nuksi kweli kweli.
Sawa.
Wewe nenda zako huko na mimi acha niende zangu.
Endelea na mapanga yako.
Narudi. Mimi yoyote nishakwambia.
Endelea na mapanga yako.
Yaani nakwambiaje, sio yule tu, hata wewe.
Anayekufa na upanga na atakitembea akiua na upanga na wewe anakufa na upanga.
Mimi siwezi nikafa na upanga wangu. Sawa?
Huwezi kufa na upanga wako.
Ndio maana yake.
Sawa.
Tutaonana.
Nenda. Wewe zoea.
Sio kuzoea. Acha kunitolea nuksi bwana. Mambo gani mbona kuna kuniletea asubuhi asubuhi yote hii? Watu bado tujashika hela sisi bwana. Alafu sikiza nikwambie mzee. Sawa, kitu kimoja. Nakwambiaje? Yaani wewe mimi sikuogopi. Sikuogopi wewe, sikuogopi babako mzazi, simuogopi mama yako, simuogopi bibi yako, simuogopi shangazi yako. Kwanza wewe paka, wewe pusi, wewe nyau, wewe mbwa, wewe sinopidogidogi, wewe hapo ngedere, wewe tumbili, wewe nyani.
Maneno hayo siku yote utakwenda kuyasemea kitunduni hayo. Bwege wewe.
Wewe. Njoo bwana. Taratibu, taratibu madirishani huko. Haya, kuna mtu hapa kaja, kuna mdada amekuja. Yule ni nani? Bwana hujaja kunipa taarifa mimi mkuu wako.
Bwana, mimi taarifa zako bwana mimi zinanichosha. Kila siku mimi nakupelelezea nakuletea. Lakini sasa nimechoka. Inafika hatua mpaka kuna siku niambia nikampeleleze yule dada mgeni jirani aliyekuja, yule mpangaji jirani aliyekuja. Nafika pale nampeleleza peleleza nampeleleza, nafikia hatua ananiambia kwamba mimi mchawi, na tukiunganisha na matukio yale mara sijui milaza chooni sijui wapi, inaonekana kweli kabisa mimi mchawi. Sasa mimi niko na isiwe kesi mimi na wewe basi tena.
Sikiliza nikwambie mtoto. Sasa wewe umekoka miko. Kitachokupata leo usiku najua mimi nitakachokufanya leo usiku najua mimi mwenyewe. Sasa ondoka.
Sio kwamba mimi ni mjanja, lakini mimi na wewe tena basi sitaki.
Sawa, usitaki utulia. Nakwambia wewe. Unafanya nini hapa?
Nachuma dawa.
Unachuma dawa?
Mm.
Alafu wewe mbona unapenda sana kuingilia kazi za watu? Kwa nini?
Kazi ya nani labda nimeingilia?
Alafu sikiza nikwambie. Hizo shobo shobo zako hizo nitakuja kukuponza. Alafu mimi nitakuja kukuua ujue. Alafu huku kwenyewe kuna poa na huku polini. Sawa. Kama huku polini maiti yako hatakuja mtu yote kuja kuiona. Nitakuja kufanya kitu kibaya wewe.
Wewe uniue mimi?
Ndio.
Sidhani kama unaweza.
Siwezi.
Jaribu.
Subiri.
Wewe bado ni mtoto mdogo sana kwangu. Sijui tunaelewana. Subiri nikufanye kitu.
Jamaa. Sijamaliza bado. Kumbe umejipanga na mimi naenda kuwashia moto huko huko. Msumianzisha, umelikoroga, mimi nitalinywa.
Oyo pombe sosiga, pombe sosiga, pombe sosiga, oya pombe sosiga, pombe sosiga, pombe sosiga, nasema pombe Sema pombe. Pombe. Sigara. Ngoja. Haya, tayari nimeshamaliza, tiba imeshakamilika. Msiwe na wasiwasi kuhusu mjomba, ba mdogo yule na upala wake, kama anachochea kuni apike uji wa watoto, msijali. Kazi nimeshaimaliza. Yule ni Zuchu tu.
Kwa hapa niko fiti kalikiti.
Upo fiti kila engo na umefiti kiungo kila idara.
Yaani nimekamilika kila idara. Asante mganga mrembo.
Usijali, karibu tena. Mama Joyce, una swali?
Mganga mrembo.
We, usinishie malkia wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule mzee sasa hivi akija zile sauti zake vitisho vitisho vyake kule?
Usiogope, yule ni mchumba tu kama wachumba wengine. Na ili dawa ifanye kazi, mhakikishe msioge siku 7.
Wewe mganga wewe. Yaani mimi nisioge siku 7 mimi sintanuka jamani. Hii.
Ndio, lazima uoge, usioge siku 7.
Ah.
Sasa unaanza kunibishia au?
Lazima uone.
Wabishana mganga? Wewe unajua nini kuhusu hizi dawa? Wewe unajua dawa nimeitoa wapi?
Sawa mganga mrembo, sawa.
Na kama utaharibu, naomba uje kwa gharama zako zingine tofauti. Sijui unaelewa? Haya, nimemaliza. Sasa subiri nije kuwatoa. Haya. Na wewe. Haya. Yeah. Tumeshamaliza. Tunaweza tukaenda.
We mchumba?
Nini wewe umenitaje? Yaani wewe unanitamia mchumba, si ndio?
Eti mchumba kumbe
Mimi mchumba. Yaani uogopi kabisa kiwalaza. Usiona kiwalaza.
Hiyo imeniteleza tu mchumba, lakini wa mama mdogo.
Wewe unaona unaanza kauli yako unaanza kuipindisha pindisha, si ndio? Mimi unanitamia tena mchumba tena wa mama mdogo, si ndio maana?
Haya basi baba mdogo.
Kijana wewe sasa hivi unaona unavuka mipaka, si ndio?
Sikiliza, mwenyewe sasa hivi nina kinga, hunifanyi chochote nakwambia.
Unajiamini mwenyewe kabisa.
Sio najiamini, alafu sasa hivi ukae ukijua huniwezi.
Mimi wewe sikuwezi.
Ndio.
Wewe mtoto mdogo, mtoto wa jana wewe nini? Kwa hiyo unaita mimi hapa sikuwezi.
Iwe na sio chonje.
Unaniweza vizuri kabisa.
Ndio.
Hebu chukua hiyo.
Nani anaweza kulicheza sagalumba mafutata mafutata?
Ana mafuta tala nini hapo ruhusa kutunza.
Mdogo kumbe uko serious. Mke wangu! Kumbe sijaoa. Wewe mchepuko!
Jamani, kikao hiki nimekiitisha mimi. Nimekiitisha mimi baada ya kupata malalamiko kwa huyu bwana mdogo kwamba wewe humtendei haki hata mara moja huyu.
Simtende yake kivipi? Nimembaka au?
Naomba utulivu. Hii sehemu nyingine, hii ni sehemu ya serikali. Naomba kila mmoja nitampa nafasi ya kuongea, tusidakiane maneno. Naomba tafadhali bwana, kilindwe hiki kikao,
Mshakaa nini, mshapanga, mshajenga. Endelee na kikao.
kwamba unamtishia vitisho na mpaka hivi sasa ile nyumba kuisha, naona ya uchungu sana kwa sababu yako. Hebu
Bwana mzee, kama mimi nilivyokuelekeza, huyu baba mdogo kashanifuata zaidi ya mara tatu, anahitaji nimkabidhi hati za nyumba ile. Sasa mimi sijaelewa anazihitaji hati kwa misingi ipi? Yaani amekuwa ananinyima amani na vitisho vitisho vyake mpaka mimi nakosa raha, nashindwa kukaa pale nyumbani.
umemsikia bwana mdogo?
Kwa maana hiyo nyie mshakaa, mshajenga, imradi muje mnibomoe mimi, si ndio?
Tukae wapi?
Huku kwenye vikao vyenu mimi nilikuwepo.
Ukaja kwangu mimi mjumbe, wewe unajua kama mimi mjumbe?
Kwa nini alalamike mimi sipo? Alitakiwa alalamike mimi nipo.
Si ndio nimekuita?
Mmekula rushwa.
Mimi nimekula rushwa. Mimi nimekula rushwa, si ndio? Kwa huyu bwana.
Wewe umekula rushwa, umekaa na wewe bwana. Mmekaa mradi mimi hapa ni nini? Mimi nimfuate kwa kitu gani kipi kwa sasa nilikuwa nacho? Eh? Mimi mpaka nimfuate mimi huyu. Sikiza nikwambie mjumbe, huyu kama mtoto wa kike, huyu mimi ananitaka.
Bwana vipi bwana? Umechanganyikiwa nini wewe? Unazungumza maneno ya ushubada hapa? Hebu ongea, yani huyu hakutaki huyu mwanamke.
Ananitaka mimi huyu, kama unanitaka baba wewe nitongoze.
Bwana, una maelezo ya mwisho? Nataka nifunge mjadala.
Yaani mjumbe.
Nataka nifunge mjadala kwa sababu bwana kaja kishari. Namjua huyu.
Yaani mimi mjumbe, ingekuwa ni vizuri zaidi angeeleza tu kwamba ni kipi kinamsibu au anahitaji nini. Kwa mfano kama huko anakokaa huko, kama kodi imekuwa ni kipengele, angekuja tu nyumbani pale, bwana nataka chumba nikae hapa. Pale mimi nyumba sijapangisha vyumba vyote, kuna vyumba viko wazi. Aje tu pale tuishi kwa amani, ni mstiri.
Unaona sasa mjumbe matusi yake. Anaweza kunistiri mimi? Wewe usitaki kumwambia. Sikiliza bwana mjumbe, samahani.
Ngoja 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 ngoja.
Samahani sasa, sio ngoja.
Nataka amani.
Nini? Wewe unataka niambia mimi ananistiri mimi? Anistiri mimi nimekuwa paka.
Nataka amani.
Eh? Anistiri mimi nimekuwa nani? Mimi mbwa, mimi mbuzi mpaka aje anistiri mimi huyo. Sijiwezi.
Ngoja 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 ngoja.
Kama nilivyowaambia, mtu wenu njoeni mumuone. Kwisha habari yako mjomba. Kwa sasa huyu ni mweupe, hana chochote hapa.
Babu kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Huyu hapo kashaiva mweupe, yani kama karatasi jeupe.
Mwanangu, mtu wa busara.
Ba mdogo, uliyataka.
Naam. Nataka wapi mwanangu? Umeamua tu kunizalilisha.
Hamna kitu.
Wakati mwingine shogangu, ukiwa na kibebibebi kitoto kinakusumbua sumbua, kuna raha yake. Sometimes unajiona mpweke kweli hapa nyumbani, unajua eh?
Shogangu kweli mawazo yatofautiana. Yaani mimi saizi hapa ninawaza sijui niende wapi nikacheze mchezo dada nipate pesa. Wewe unawaza nini kibebi?
Makini tu usije ukalichuma janga lingine mwenzangu.
Nalia mama, tumpe imani mwenye ngoma nalia, tumpe imani mwenye ngoma.
Wenyewe wenyewe, hodi hodi, wenyewe kweli upo huko.
Yangondo. Ah, salama salama wanangu, karibuni sana.
Asante. Yaani muda mrefu uko nahangaika kugonga, tunakuita kumbe upo huko nyuma.
Nafanya usafi kidogo, mdizi ukue.
Ni kweli.
Maanake usafi sio si binadamu kuoga, hata mdizi unaogeshwa kwa njia hiyo.
Ehe.
Ndio.
Sasa babangu, hata nisikuchoshe. Sisi tulikuwa na shida, ila tulikuwa tunaomba maongezi kidogo.
Karibuni.
Haya, asante.
Bwana, salama lakini.
Salama Kwema.
Kwema kabisa. Ah, tuende.
Haya. Kama nilivyokuambia mzee wangu kwamba tuna shida na wewe. Huyu mimi ni rafiki yangu, yule pale ni baba mwenye nyumba wangu. Huyu rafiki yangu siku mbili tatu za nyuma huko alinifuata akaniambia kuhusu matatizo yake.
Huyu bibi alipoteza vitu vyake vyote vya ndani, hakubaki hata na kikombe. Hasa leo alivyokuja kunisalimia akamuona huyu kaka, akaniambia mimi huyu ndo mbaya wangu. Wakataka kulianzisha timbwili pale nyumbani. Nikamwambia hapana, hatuwezi kufika huko, tuende kwa mjumbe, kwa sababu yeye ni serikali, yupo kwa ajili ya wananchi. Ndo hapa sasa tumekuja, naomba unisaidie ili swala liishe kwa wema kabisa.
Nashindwa kuamini macho yangu. Wewe bwana, maneno anasema huyu mama yako sahihi?
Ni kweli mjumbe.
Eh? Umeiba?
Sio hata nikwambie nini mzee wangu. Haya mambo ya ujana tu vishawishi.
Nashindwa kuamini macho yangu. Wewe bwana umekuwa mwizi, umeanza lini tabia hii? Eh?
Kupitiwa tu.
Mama, umeibiwa ibiwaje?
Mimi mjumbe, huyu jamaa nilimchukuaga tuka kwenye mahusiano. Kwa hiyo ikabidi nimkaribishe ndani kwangu. Baada ya kuona amekaribia ndani kwangu, mimi siku nimeenda kazini, huku nyuma ndo akafanya purukushani kubeba vitu vyote.
Da! We bwana wewe. Manake sijui nilianzie wapi hili swala. Huyu mimi namfahamu. Baba yake huyu marehemu huyo alikuwa rafiki yangu mimi. Hakukuwa kwenye tabia hii. Da! We mwanangu wewe. Unaichezea dunia we. Ai. Sasa jamani, kiutaratibu lazima nichukue daftari niandike vitu gani na vitu gani amekuibia, ili tumpe muda huyu bwana avilipe. Da! Siamini macho yangu. We bwana we. We bwana we. Hey!
Yaani nyie hiyo kusema si mnapitiwa, siku mtakuja kupitiwa na magari ya taka. Yaani unapitiwa unachukua vitu vya mwenzio kweli inahusu.
Sitaki kuamini.
Haya jamani, naomba amani itawale, wala hapa hakuna mizozo. Mmekuja sehemu ya sheria na sheria itachukua nafasi yake. Da! Mama, umeibiwa nini na nini?
Nimebiwa kitanda mjumbe na godoro.
La nchi ngapi?
5 4 kwa 5.
Eh?
TV.
TV ya nchi ngapi?
TV ya nchi 60 mjumbe.
No. We dada wewe.
Ha.
Nchi 60?
Wakati unaiba hujaona kama ile nchi 60.
Sihitaji hilo, sihitaji hilo. Kingine?
Kanibia TV yangu ya nchi 60, kanibia na sabufa langu kubwa tu mjumbe ninavyokuambia.
Ehe.
Dressing table.
Sasa bwana, hivi vitu unatakiwa uvilipe. Kitanda cha nchi 4 kwa 5, TV nchi 60 moja, dressing table moja na sabufa.
Alafu mjumbe, nimesahau hapo kuna sabuni yangu ya kuogea na kipindi changu cha kufungia mtandio.
Ah, we mama wewe. Hadi sabuni?
Hadi sabuni.
Ah, umezidi sasa.
Na sabuni
ndio kukomoana huko.
Sabuni kanibia sabuni, kanibia sabuni si ndio na kumogeshea mwanamke wake. Sielewi nakwambia mjumbe.
Haya, sasa jamani, nataka kusaini hivi vitu bwana, unataka uvilipe ndani ya miezi 3. Uhakikishe umeshavilipa vyote na mnakuja kulipiana hapa. Kwanza naanza mimi mjumbe na saini hapa. Haya, saini na wewe mwenye mali. Haya, saini. Kama ungekuwa na shida ungekuja hapa nikusaidie. Hata 100,000 mimi ningekupa ukafanyie shida zako. Si tumekuchangia hiyo ndoa yako hapa. Hebu acha ushenzi bwana. Haya, muda huu tulopanga lazima ulete vitu vya watu. Na huu mchezo ukome.
Mjumbe, hapo hapo mimi naomba nikwambie, na rai yangu hiyo moja. Kama vile vyombo vangu alichukua akaona bora, yani akaanzie maisha na mwanamke wake. Mimi hapa siku
siko huko nakotaka mimi. Tushangoja kwanza. Ushasema yako, umemaliza, nimeandika na bwana akasema kakubali kweli ameiba, hakuna tena hoja nyingine.
Yani asiponilipa mimi saizi natangatanga na maisha. Baba mjumbe, kwako pananihusu.
Ah, Sasa uje ukae kwangu vipi? Uwe mke wangu wa pili.
Asante baba, asante, umetupokea vizuri.
Sasa uje ukae kwangu vipi? Haya jamani, naomba amani itawale. Uwe ndawesi mwana. Ah, nichelewe wapi? Jamani, nashukuru sana.
Kwa kweli.